DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Hujambo msikilizaji, na karibu kwenye matangazo ya DW Kiswahili leo tarehe 13 ya mwezi Disemba. Mimi ni Saumu Mwasimba.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Tatu Karema, lakini kwanza ni muktasari wake. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken asema raia wa Syria wanahitaji kulindwa. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kumtangaza waziri mkuu mpya leo Ijumaa. Na Marekani yatangaza msaada mpya kwa Ukraine. Habari kamili. Damascus. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amemwambia rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan kwamba raia wa Syria wanahitaji kulindwa baada ya waasi wa itikadi kali wanaoungwa mkono na Uturuki kuipindua serikali ya Rais Bashar al Assad. Blinken alikutana jana jioni kwa zaidi ya saa 1 na Rais Erdogan kwenye eneo la mapumziko katika uwanja wa ndege wa mji mkuu Ankara, muda mfupi baada ya kiongozi huyo wa Uturuki kumsindikiza waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban aliyekuwa anaondoka nchini humo baada ya ziara yake. Katika taarifa, msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Marekani Matthew Miller amesema Blinken amesisitiza kuhusu umuhimu wa wadau wote nchini Syria kuheshimu haki za binadamu, kuzingatia sheria ya kimataifa ya kibinadamu na kuchukua hatua zote kuwalinda raia na watu kutoka makundi ya walio wachache. Kwa upande wake, Rais Erdogan amemwambia Blinken kwamba Uturuki itachukua hatua za kinga nchini Syria kwa usalama wake wa kitaifa dhidi ya makundi yote yanayochukuliwa kuwa ya kigaidi. Paris. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anatarajiwa kumtangaza waziri mkuu mpya wa nchi hiyo leo Ijumaa. Haya ni kulingana na wasaidizi wake baada ya siku kadhaa za mkwamo wa kumtafuta mgombea wa kuchukua nafasi ya Michel Barnier ambaye kuondolewa kwake madarakani na bunge kupitia kura ya kutokuwa na imani naye kumeingiza Ufaransa katika mgogoro mpya. Msaidizi mmoja wa rais aliyezungumza jana kwa sharti la kutotambulishwa muda mfupi baada ya Macron kurejea nchini humo kutoka Poland amesema taarifa ya kumtangaza waziri huyo mkuu itachapishwa leo asubuhi. Msaidizi huyo pia amesema Rais Macron yuko katika harakati za kumaliza mashauriano, lakini hakutoa maelezo zaidi. Yeyote atakayechaguliwa atakuwa waziri mkuu wa sita chini ya uongozi wa Macron baada ya kuondolewa madarakani kwa Barnier ambaye alihudumu kwa miezi 3 pekee. Washington. Serikali ya rais wa Marekani Joe Biden jana ilitangaza msaada mwingine wa silaha kwa Ukraine wa thamani ya dola milioni 500. Haya ni kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Antony Blinken. Katika taarifa, Blinken amesema msaada huo unajumuisha risasi za mfumo wa hali ya juu wa maroketi wa HIMARS na makombora ya kasi ya kuzuia mionzi HARMS miongoni mwa misaada mingine. Awali msemaji wa ikulu ya Marekani John Kirby alisema nchi hiyo itaendelea kutoa misaada zaidi kwa Ukraine hadi mwisho utawala wa Biden. Siku 10 zilizopita, Marekani ilisema itapeleka nchini Ukraine makombora, risasi na silaha nyingine za thamani ya dola milioni 725. Utawala wa Biden unaomaliza muda wake unatafuta kuimarisha Ukraine katika mapambano yake dhidi ya Urusi kabla ya rais mteule wa nchi hiyo Donald Trump kuchukua rasmi madaraka mnamo mwezi Januari. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Washington. Marekani imepongeza makubaliano yaliyofikiwa na Somalia na Ethiopia ya kumaliza mivutano ya kikanda iliyochochewa na shinikizo la Ethiopia la ufikiaji salama wa baharini. Katika taarifa, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema Marekani inapongeza azimio la Disemba 11 kati ya Somalia na Ethiopia linalothibitisha tena uhuru wa kila nchi, umoja na uadilifu wa kimaeneo. Blinken ameongeza kuwa Marekani ilikuwa inatazamia mazungumzo ambayo yangeelezea kuhusu ufikiaji wa bahari wa Ethiopia huku ikiheshimu uadilifu wa eneo la Somalia. Blinken amezihimiza nchi hizo mbili kuimarisha ushirikiano wao juu ya maslahi ya usalama wa pande zote, hasa mapambano dhidi ya kundi la Al-Shabab.
Waziri huyo pia ameshukuru Uturuki kwa kusimamia makubaliano hayo mapya. Taarifa hiyo imetolewa wakati Blinken alipokuwa katika mazungumzo na rais wa Uturuki Tayyip Erdogan mjini Ankara kuhusu hali nchini Syria. Nairobi. Mashirika ya kimataifa ya haki za binadamu yamedai kuwepo kwa ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu karibu na mradi mkubwa wa mafuta unaoendelezwa nchini Uganda na Tanzania na kampuni ya mafuta ya Ufaransa Total Energies pamoja na ile ya China ya CNOOC. Ripoti ya kurasa 100 iliyotolewa jana na shirikisho la kimataifa la haki za binadamu FIDH, mwitikio wa kiraia juu ya mazingira na maendeleo CRED na mawakili wasio na mipaka imesema kumekuwa na hatua za usalama zisizo na usawa, ukandamizaji, ukiukwaji wa haki za kumiliki ardhi, kufurushwa kwa nguvu pamoja na rushwa wakati wa mradi huo. Ripoti hiyo imedai kuwa wanajeshi wa Uganda wamezinyanyasa jamii za wavuvi. Pia imerekodi unyanyasaji wa kingono na kijinsia uliofanywa na wanajeshi hao na wafanyakazi wa kampuni hiyo ya mafuta. Serikali ya Uganda imeshtumu ripoti hiyo na kuitaja kuwa madai yasiyokuwa na msingi. Kampuni ya Total Energies pia imekanusha madai ya ripoti hiyo. Niamey. Utawala wa kijeshi nchini Niger umepiga marufuku matangazo ya shirika la redio la BBC nchini humo kwa muda wa miezi 3 na kulishtumu shirika hilo kwa kupeperusha kile ulichosema ni taarifa potofu zinazoweza kuvuruga amani ya kijamii na kudhoofisha ari ya wanajeshi wanaopigana dhidi ya makundi itikadi kali. Utawala huo umesema agizo hilo la waziri wa mawasiliano Sidi Mohamed Ralio litaanza kutekelezwa mara moja kote nchini humo. Utawala huo wa kijeshi umepiga marufuku vyombo kadhaa vya habari vya magharibi tangu ulipotoa mamlaka katika mapinduzi ya kijeshi ya Julai 2023. Vipindi maarufu vya BBC vikiwemo vile vya lugha ya Kihausa vinatangazwa nchini Niger kupitia redio wa shirika. Mashirika mawili ya redio ya Ufaransa, Radio France International RFI na France 24 yamepigwa marufuku nchini humo tangu Agosti 2023. Na kwa kumaliza taarifa hii ya habari, huu hapa tena muktasari wake. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken anasema raia wa Syria wanahitaji kulindwa. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kumtangaza waziri mkuu mpya leo Ijumaa, na Marekani yatangaza msaada mpya kwa Ukraine. Na huo ndo mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Asubuhi.
Hatua ya kwanza ya mchakato wa kumtafuta mwenyekiti mpya wa Tume ya Umoja wa Afrika yaanza leo kwa mjadala wa kusikiliza dira ya wagombea waliojitokeza. Macho ya Waafrika leo hii yataelekea huko Addis Ababa, makao makuu ya umoja huo. Nchini Kongo nako, baada ya Rais Felix Tshisekedi kutoa tuhuma kwamba kundi la M23 linapandikiza watu katika kile alichokiita vijiji vya kimkakati mashariki mwa Kongo, kundi hilo halijakanusha madai ya Tshisekedi. Tutauangazia wasiwasi wa Wakongomani kuhusu sakata hilo.
L'information est confirmée, hein, puisque là, nous ne savons pas exactement si c'est le gouvernement
Taarifa ni ya kweli. Hadi sasa hatujui kama ni serikali ya Rwanda inayowaleta au kama wanakuja wenyewe.
elles viennent d'eux-mêmes, et sont La crainte, c'est que si la guerre termine, qu'il y a des gens qui occupent les terres des autres,
Hofu ni kwamba vita ikimalizika na sisi ambao tupo Goma tukihitaji kurudi, hakika kutakuwa na migogoro ya ardhi.
sont déplacés, les conflits de terre vont encore surgir.
Na huko Uganda, je, Rais Museveni ameruhusu vyombo vya usalama na jeshi kuwanyanyasa raia? Utasikia uchambuzi kuhusu kesi inayomhusu mwanasiasa wa upinzani Kizza Besigye na matamshi yaliyotolewa na Rais Yoweri Museveni. Kwa hayo na mengine mengi, hii ni Dunia Yetu Leo Asubuhi. Karibu. Asante msikilizaji kwa kuichagua DW Kiswahili asubuhi hii. Mchakato wa kumtafuta mwenyekiti mpya wa Tume ya Umoja wa Afrika umeanza kushika kasi. Baadaye leo unaanza rasmi mjadala wa maswali na majibu kwa wagombea wa nafasi hiyo. Bruce Amani anatazama kwa kina kuhusu kinachotarajiwa hii leo katika mjadala huo.
Mwenyekiti wa sasa wa Tume ya Umoja wa Afrika Musa Faki Mahamat anamaliza rasmi muda wake mwishoni mwa mwezi Februari, na kwa hivyo mjadala wa wagombea wa nafasi hiyo uliopewa jina Mjadala Afrika unaofunguliwa leo ndiyo hatua ya kwanza ya mchakato wa kumtafuta mwenyekiti mpya.
Mjadala huo utafanyika katika makao makuu ya Umoja wa Afrika mjini Addis Ababa nchini Ethiopia. Mjadala huo kimsingi ni jukwaa muhimu kwa wagombea waliojitokeza kuwania nafasi hiyo kujadili malengo na mapendekezo yao kwa bara la Afrika, na hasa yanapohusika masuala yanayoonekana kuwa changamoto kubwa ndani ya bara hilo, kwa kuzingatia misingi na mifumo ya maendeleo ya bara hilo ya ajenda ya mwaka wa 2063. Miongoni mwa wagombea wanaotaka kumrithi Musa Faki Mahamat ni pamoja na Mohamud Ali Yusuf, waziri wa mambo ya nje wa Jibuti, na Raila Odinga aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Kenya na mwakilishi mwandamizi wa zamani wa umoja huo wa Afrika kuhusu masuala ya maendeleo ya miundombinu, na Richard Randriamandrato aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Madagascar. Mjadala Afrika sio tu ni jukwaa kwa wagombea wanaowania nafasi ya mwenyekiti wa kamisheni ya Umoja wa Afrika, bali pia ni jukwaa linalowakilisha fursa na wakati muhimu kwa Waafrika kujumuika pamoja kujadili hali ya demokrasia. Mchakato wa kumtafuta kiongozi mpya wa kamisheni ya Umoja wa Afrika unakuja pia katika wakati ambapo Marekani inajiandaa kuwa na rais mpya Donald Trump, ambaye msimamo wake kuhusu bara la Afrika unafahamika. Bara la Afrika kwa muda limepuuzwa na wanaoweka sera nchini Marekani, huku pia likizoea kutazamwa kama kituo cha mapambano ya ushindani wa ushawishi kati ya Marekani na China, na hivi karibuni Urusi pia imejiunga kwenye ushindani huo. Kutokana na ukweli huo, yoyote yule atakayepata nafasi ya kuiongoza kamisheni ya Umoja wa Afrika, ambacho ni chombo cha juu kabisa cha maamuzi ya umoja huo, atapaswa kuwa na msimamo thabiti kwa maslahi ya Waafrika. Raila Odinga mwenye umri wa miaka 79 kutoka Kenya, ambaye ni miongoni mwa wagombea wanaowekewa matumaini ya kutwaa nafasi hiyo, hivi karibuni alisema ikiwa Trump hatotaka kufanya kazi na bara la Afrika, basi bara hilo bila shaka linao marafiki wengine. Mgombea kutoka Jibuti, Mahamud Ali Yusuf, anatanguliza zaidi amani na usalama katika malengo yake kwa Afrika.
Je crois qu'il y a un problème de gouvernance dans ces pays.
Naamini kwamba kuna tatizo la kiutawala katika mataifa haya.
Il est très important que la nouvelle commission puisse se pencher sur le la paix et la sécurité, puisque pour aller vers l'intégration économique, pour aller vers le développement des secteurs sociaux, et surtout mettre en œuvre toutes les, je dirais, composantes de la zone des secteurs sociaux, et surtout mettre en œuvre toutes les, je dirais, composantes de la zone de libre-échange continentale, il faut commencer par la paix et la sécurité.
Ni muhimu kwa mkuu mpya wa kamisheni ya Umoja wa Afrika kutanguliza suala la amani na usalama, kwa sababu ikiwa tunahitaji kuelekea kwenye ushirikiano wa kiuchumi, kuendeleza sekta za kijamii na juu ya yote kutekeleza mshikamano katika nyanja ya biashara huria, basi tunapaswa kuanza na suala la amani na usalama.
Dira itakayotolewa na kila mgombea anayewania kumrithi Musa Faki Mahamat bila shaka itatazamwa kwa makini na Waafrika watakaofuatilia mjadala, na hasa kwa sababu ya umuhimu wake katika kutoa mwelekeo mzima wa mustakabali na shughuli za Umoja wa Afrika. Mjadala huo utaonyeshwa moja kwa moja katika bara zima la Afrika kupitia vyombo vya habari kutokea Addis Ababa, Ethiopia, kuanzia saa 1 hadi saa 3 usiku kwa saa za Afrika Mashariki.
Tuelekee sasa huko nchini Syria. Ulimwengu unaitazama hali ya Syria kwa jicho la mashaka hivi sasa baada ya kuangushwa utawala wa Bashar al-Assad, huku Uturuki ikionekana kuendeleza mashambulizi ndani ya taifa hilo la Mashariki ya Kati dhidi ya waasi wa Kikurdi walioko kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Hatua hiyo ya Uturuki imewaweka katika hali ya mashaka washirika wake wa nchi za Magharibi. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken na Mfalme Abdullah wa Jordan wametoa mwito wa kuwekwa usalama Syria, huku rais ajayo wa Marekani Donald Trump akisema kwa sasa Syria iko katika hali mbaya. Tatu Karema anaarifu zaidi kwa ujumla yaliyojiri kuhusu Syria.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amemwambia rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan kwamba raia wa Syria wanahitaji kulindwa baada ya waasi wa itikadi kali wanaoungwa mkono na Uturuki kuipindua serikali ya Rais Bashar al-Assad. Blinken alikutana jana jioni kwa zaidi ya saa moja na Rais Erdogan kwenye eneo la mapumziko katika uwanja wa ndege wa mji mkuu Ankara, muda mfupi baada ya kiongozi huyo wa Uturuki kumsindikiza waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban aliyekuwa anaondoka nchini humo baada ya ziara yake. Katika taarifa, msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Marekani Matthew Miller amesema Blinken amesisitiza kuhusu umuhimu wa wadau wote nchini Syria kuheshimu haki za binadamu, kuzingatia sheria ya kimataifa ya kibinadamu na kuchukua hatua zote zinazowezekana kuwalinda raia pamoja na watu kutoka kwa makundi ya walio wachache.
Kwa upande wake, Rais Erdogan amemwambia Blinken kwamba Uturuki itachukua hatua za kinga nchini Syria kwa usalama wake wa kitaifa dhidi ya makundi yote yanayochukuliwa kuwa ya kigaidi na kuongeza kuwa Uturuki haitaruhusu udhaifu wowote katika mapambano yake dhidi ya kundi linalojiita Dola la Kiislamu IS. Huku hayo yakijiri, waasi walioko madarakani kwa sasa nchini Syria wamesema wanataka kuwa na uhusiano mzuri na nchi zote, huku wakiyashukuru mataifa kadhaa kwa kudumisha shughuli katika balozi zao huko Damascus. Katika taarifa iliyochapishwa kwenye mitandao yake ya kijamii, idara ya masuala ya kisiasa inayosimamiwa na waasi hao imesema wanatumaini kujenga uhusiano mzuri na nchi zote zinazoheshimu mapenzi ya watu wa Syria pamoja na uhuru na umoja wa nchi hiyo. Waasi hao pia walishukuru Misri, Iraq, Italia na mataifa kadhaa ya Ghuba kwa kuanzisha tena shughuli katika balozi zao mjini Damascus. Pia walipongeza ahadi ya Qatar na Uturuki za kufungua tena balozi zao hivi karibuni. Hapo jana, Jamhuri ya Czech pia ilisema inataka kufungua tena ubalozi wake nchini humo haraka iwezekanavyo. Katika hatua nyingine, Jordan imesema itaandaa mazungumzo ya wanadiplomasia wakuu kujadili hali nchini Syria baada ya kupinduliwa kwa serikali ya Al-Assad.
Tuelekee sasa Maziwa Makuu. Nchini Kongo, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amesisitiza mbele ya wabunge kwamba raia wa Rwanda wamewekwa kwenye vijiji vya kimkakati katika jimbo la Kivu Kaskazini vilivyotekwa na waasi wa M23. Kundi la M23 halijakataa madai hayo na linadai kuwa watu hao ni Wakongomani waliokuwa wakimbizi kwa zaidi ya miaka 30 katika nchi jirani za Maziwa Makuu. Hali hii inaleta wasiwasi katika masuala ya uhuru wa kitaifa na kuzua migogoro ya ardhi katika eneo ambalo tayari limeharibiwa na vita. Ruth Alonga ametuletea taarifa ifuatayo.
Wakati wa hotuba yake mbele ya bunge hapo jana, Rais Felix Tshisekedi alilaani mkakati unaodaiwa kuratibiwa na Rwanda wa kubadilisha uwiano wa idadi ya watu katika baadhi ya maeneo ya Kivu Kaskazini. Alisisitiza kuhusu kutolewa kwa watu kwenye maeneo ya kikamkati na kisha kupandikizwa na raia wa Rwanda.
Au-delà des déplacements massifs de population provoqués par la guerre, un phénomène alarmant s'observe: le dépeuplement progressif de certains territoires stratégiques suivi de leur repeuplement par des populations étrangères implantées par le Rwanda.
Zaidi ya uhamisho mkubwa wa watu unaosababishwa na vita, kuna jambo la kutisha linaloendelea: upunguzaji wa watu kwenye maeneo ya kikamkati ukifuatiwa na kupandikizwa kwa watu wa kigeni walioletwa na Rwanda. Hali hii inazua changamoto kubwa kuhusu uhuru wa kitaifa na uwiano wa idadi ya watu na inahitaji majibu ya haraka na ya pamoja.
Cette dynamique soulève des enjeux majeurs en termes de souveraineté nationale, d'équilibre démographique et de cohésion sociale, nécessitant une réponse urgente et coordonnée.
Rais pia alikumbusha kwamba zaidi ya Wakongo milioni 5 wamehamishwa kutokana na vita hivi, wakiacha nyumba zao ambazo sasa zinakaliwa na watu wageni. Kwa mujibu wa chanzo cha ndani kilichoomba kutotajwa jina, jambo hili ni la kweli na linazua hofu kubwa kwa watu waliokimbilia Goma.
L'information est confirmée, hein, puisque là, nous ne savons pas exactement si c'est le gouvernement rwandais qui les amène ou elles viennent d'elles-mêmes et ces gens sont en train de rentrer.
Taarifa ni ya kweli. Hadi sasa hatujui kama ni serikali ya Rwanda inayowaleta au kama wanakuja wenyewe.
Bon, la crainte, c'est que si la guerre perdure et qu'il y a des gens qui occupent des terres des autres ou alors des maisons des gens qui se sont déplacés, les conflits de terres vont encore surgir.
Hofu ni kwamba vita ikimalizika na sisi ambao tupo Goma tukihitaji kurudi, hakika kutakuwa na migogoro ya ardhi. Vyanzo vya ndani katika maeneo yaliyodhibitiwa na M23 vinaripoti kwamba waasi wamewatumia ujumbe wakimbizi wakiwataka warudi vijijini kwao, vinginevyo nyumba zao na mashamba yao yatapewa watu wengine. Hata hivyo, M23 inadai kwamba watu waliowekwa katika maeneo hayo ni Wakongo waliokuwa wakirejea kutoka uhamishoni. Lawrence Kanyuka, msemaji wa muungano wa Mto wa Kongo unaojumuisha M23, alisema haya kwa DW.
Les personnes dont il fait allusion sont des citoyens congolais, réfugiés depuis plus de 30 ans dans plusieurs pays dans la région des Grands Lacs d'Afrique.
Watu wanaozungumziwa ni raia wa Kongo waliokimbilia nchi mbalimbali za ukanda wa Maziwa Makuu kwa zaidi ya miaka 30.
Nos compatriotes dont il veut faire apatride avaient fui les massacres et les génocides silencieux perpétrés contre eux en 1994 par les Interahamwe FDLR à leur arrivée en RDC, à l'époque c'était Zaïre, a commis contre les Tutsis du Rwanda au Rwanda en 1994.
Wenzetu ambao baadhi ya watu wanataka kuwakosesha uraia walikimbia mauaji yaliyofanywa dhidi yao mnamo 1994 na Interahamwe FDLR walipoingia DRC. Mgogoro kati ya Rwanda na DRC una mizizi katika historia ngumu ya uhamiaji, vita ya mapambano ya kugombea mamlaka. Swali la watu waliohamishwa na uwekaji wa watu katika maeneo ya kikamkati linaendelea kuwa swala nyeti, likichochea mvutano na wasiwasi kuhusu mustakabali wa eneo hilo. Ruth Alonga, DW, Goma.
Nam, hiyo ilikuwa ni taarifa yake Ruth Alonga. Msikilizaji, ni Dunia Yetu Leo Asubuhi, uchambuzi wa ripoti mbalimbali muhimu tulizokukusanyia asubuhi hii ya leo. Taarifa aliyosambaza Rais Yoweri Museveni wa Uganda kwenye ukurasa wake wa X akitetea hatua ya kuwafungulia mashtaka raia katika mahakama za kijeshi imeibua maoni mseto miongoni mwa wadadisi wa masuala ya sheria, haki za binadamu na utawala kwa ujumla katika taifa hilo. Wanahofia kwamba sasa rais huyo ameruhusu vyombo vya usalama na jeshi kuwanyanyasa raia hata wakiwa nje ya nchi, kama ilivyokuwa kwa mwanasiasa wa upinzani Daktari Kizza Besigye aliyekamatwa hivi majuzi akiwa mjini Nairobi nchini Kenya. Mwandishi wetu Lubega Emmanuel ametuandalia ripoti ifuatayo kuhusiana na hilo.
Katika taarifa aliyosambaza siku ya Alhamisi, Rais Yoweri Museveni ametoa tamko la wazi kwamba anaunga mkono mienendo ya raia kufunguliwa mashtaka katika mahakama za jeshi, hasa wakiwa wanahusika na uhalifu wa kuhujumu usalama wa nchi na kupatikana na silaha. Tamko hilo la Rais Museveni limechukuliwa kama mwitikio kwa mjadala unaoendelea tangu kukamatwa kwa Dr. Kizza Besigye na mwenzake Obeid Lutale mjini Nairobi, wakafikishwa kwenye mahakama ya jeshi ambapo hadi sasa kesi hiyo haijaanza kuendeshwa kufuatia mabishano juu ya swala hilo pamoja na kutotolewa kwa leseni kwa kiongozi wa mawakili wake Martha Karua kushiriki kesi hiyo. Mwanasheria na mwanaharakati wa haki za binadamu Aaron Kiza, ambaye ni miongoni mwa mawakili wa Dr. Kizza Besigye, amekosoa vikali tamko la Rais Museveni akisema kuwa linakiuka si tu katiba ya nchi lakini pia sheria za kimataifa, hata baada ya suala hilo kupingwa katika mahakama ya juu mara nne.
The trial of civilians in military courts, both internationally, it is abhorred by the Universal Declaration of Human Rights, abhorred by the UN Human Rights Council, has been decried by the African Commission on Peoples and Human Rights that civilians cannot be tried in military courts.
Kuendesha mashtaka dhidi ya raia katika mahakama za kijeshi kunapingwa na taasisi za kisheria za kimataifa na ndiyo msimamo wa sheria za nchi yetu, na majaji wanne wametoa maamuzi hayo Uganda. Rais Museveni ametaja hatua ya kuwafungulia mashtaka raia katika mahakama ya jeshi kwa msingi wa uthabiti wa usalama wa Uganda na pia kukabiliana na uhalifu unaofanywa kwa kutumia silaha tangu sheria husika ilipofanyiwa marekebisho mwaka 2005 na bunge la Uganda. Lakini mwanaharakati wa haki za binadamu na pia mwanasheria maarufu Nicholas Opio anatahadharisha kuwa msimamo wa Rais Museveni unatoa fursa kwa ukiukwaji wa haki za raia hata wakiwa nje ya Uganda, na kwa hiyo watu wakiwa ughaibuni wafahamu kuwa hawawezi kuepukana na mienendo ya vyombo vya sheria vya Uganda kukamatwa.
Kizza Besigye is just an example of what's going to happen to many Ugandans, especially Ugandans in the diaspora.
Dr. Kizza Besigye ni mfano tu wa kile kitakachofanyika dhidi ya raia wa Uganda walio ughaibuni, hasa Kenya na Afrika Kusini. Lazima utawala huu utawaandama, kwani wanashukiwa kuwa wafadhili wa harakati za upinzani.
Is a source of support financially and otherwise for the Ugandan opposition.
Katika taarifa yake, Rais Museveni ameelezea kuwa mazingira ya amani na uthabiti katika kanda ya Karamoja ni kutokana na operesheni za jeshi kuwakamata wale wanaohusika katika uhalifu wa kutumia silaha, na kati ya wafungwa 2000 walioko gereza la Kitalya, 900 ni wale waliokamatwa na jeshi eneo la Karamoja. Lakini akasema kutokana na kilio kutoka kwa jamii ya Karamoja, ameagiza mkuu wa majeshi Jenerali Muhoozi Kainerugaba ambaye ni mwanawe kuwachuja wafungwa hao ili walio na makosa madogo waachiwe. Wanaharakati wa haki za binadamu wanamtazamo kuwa hali kama hii ambapo rais ndiye anayeagiza nini kifanyike kuhusiana na sheria badala ya kuongozwa na katiba ni kielelezo cha kupuuzwa kwa katiba ya nchi. Lakini naibu msemaji wa jeshi Kanali Deo Akiki ameambia hivi DW kuhusiana na swala hilo.
Ikiwa mtu yeyote atahatarisha usalama wa nchi, haijalishi yuko wapi, atakamatwa. Hiyo ni lazima. Kuna mikataba kadhaa ambayo nchi zinakubaliana kuimarisha usalama wao. Sisi sio wa kwanza.
Lubega Emmanuel, DW Kampala.
Na mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa linalosimamia mkataba wa Umoja wa Mataifa wa kupambana na kuenea kwa jangwa UNCCD Ibrahim Thiaw katika mazungumzo ya COP 16 yanayoshughulikia masuala ya bioanuai katika mji wa Riyadh nchini Saudi Arabia amesema dunia inakabiliwa na uharibifu wa ardhi ya kilimo hadi kufikia asilimia 40 na takwimu hii inaongezeka kila mwaka. Selina Mdemo anayo maelezo zaidi.
Rais wa COP 16 Abderrahman Al-Fadhli, ambaye pia ni waziri wa mazingira, maji na kilimo wa Saudi Arabia, amesema ukame na uharibifu wa ardhi unachochea sio tu uhamiaji wa watu kutoka vijijini kwenda mijini na uhamiaji wa kuvuka mipaka, bali pia ukame unachochea migogoro.
A lot of the conflicts over resources
Sehemu kubwa ya migogoro inayohusiana na rasilimali au kukosekana kwa utulivu wa kisiasa inahusishwa na uharibifu wa ardhi na kupoteza rasilimali, mambo ambayo husababisha harakati za watu kuyahama maeneo yao. Uhamiaji huu hutokea kutoka vijijini kwenda mijini au hata watu kuvuka mipaka.
migration across the border.
Mkuu wa UNCCD Ibrahim Thiaw katika ufunguzi wa mkutano wa COP 16 pia alisema kwamba ardhi si njia ya kujipatia riziki tu, bali ni mustakabali wa watu. Imebeba hadithi, ndoto na matumaini yao. Kwa hivyo udongo uliokuwa na rutuba sasa unageuka kuwa mfano wa tasa, kwa maana kwamba hauzalishi chochote, hauwezi kuhimili mazao au kuwa na maji ya kukata kiu ya mifugo. Kulingana na wataalamu, hasara hii sio tu janga la mazingira, lakini pia inawalazimisha mamilioni ya watu kutafuta hifadhi mahala pengine. Katika eneo la kaskazini mwa Kenya, familia zinaacha vijiji vyao, nyumba zao zilizochakaa na mashamba yaliyogeuka kuwa viwanja vilivyokauka na kwenda kwenye kambi za muda au kwenye miji iliyojaa watu wengi. Ukweli huu unadhihirika katika kaunti ya Marsabit nchini Kenya, ambako mwanasosiolojia na mwanauchumi Julia Feulsha, ambaye pia ni mtaalamu wa kukabiliana na hali ya ukame na anayewasaidia watu walio hatarini zaidi, anasema watu wanaondoka kwenda kwenye kambi hizo za muda au wanahamia mijini kutafuta ahueni.
First of all, you can see there is a lot of immigration from
Kwanza ni dhahiri kwamba watu wanahamahama kwa wingi. Kwa mfano, kutoka Marsabit na Turkana wanahama kwenda Nairobi. Wengine hata huondoka nchini na kwenda kwa mfano Riyadh, Saudi Arabia. Wakenya wengi kutoka mikoa hii wanakwenda Riyadh, hasa kwa sababu wengi wao ni Waislamu, kwa hivyo wanauona mji huo ni bora kwao, lakini pia wanahamia katika nchi nyingine.
than other countries.
Kuenea kwa jangwa kunatokana na aina ya uharibifu wa ardhi ambao ardhi yenye rutuba inapoteza tija kubwa ya kibaiolojia na kiuchumi, na ni mojawapo ya changamoto kuu ambazo zinakabili eneo la kaskazini mwa Nigeria, hasa katika majimbo ya Borno na Yobe pamoja na maeneo yaliyoko kwenye mipaka kati ya Nigeria, Chad na Cameroon. Mwanaharakati wa nchini Chad, Hindu Omaru Ibrahim, amesema kupotea kwa maisha ya watu katika bonde la Ziwa Chad kunasababishwa na matokeo mengi. Katika baadhi ya matukio hayo ni mapambano ya kugombea rasilimali ambayo yanageuka kuwa ghasia za kijamii zinazotumiwa na makundi ya watu wenye silaha kuwasajili watu waliokata tamaa na kuwa wanachama wapya kwenye makundi yao. Mkuu wa UNCCD Ibrahim Thiaw ametoa wito wa kuchukuliwa hatua mara moja na kuongezwa kwa uhamasishaji wa upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kurejesha rutuba kwenye ardhi, uzalishaji wa kilimo, usalama wa chakula na kupunguza harakati za uhamiaji na migogoro. Amesema juhudi zinazolenga kurutubisha mamilioni ya hekta za ardhi iliyoharibiwa barani Afrika zinaonyesha kuwa inawezekana kubadili mienendo ya kuharibu mazingira na hivyo kuwawezesha watu kubaki katika maeneo yao.
Na kwa taarifa hiyo basi, msikilizaji, ndo tunakamilisha uchambuzi wa ripoti zetu muhimu asubuhi hii ya leo ambazo zimeitazama dunia yetu leo asubuhi kutoka kila pembe. Endelea kuwa nasi.